Habari za jioni mtazamaji wa Azam TV, karibu sana katika siku nyingine tena, mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao uliotuleta hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ni kati ya makamu bingwa msimu uliopita Dar es Salaam Young Africans wakicheza dhidi ya Tanzania Prisons, waite wa jela jela ambao wamesafiri kutokea kule mkoani Mbeya kwa ajili ya kusaka pointi tatu muhimu. Kumbuka kwamba wanakuja hapa baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao ulichezwa siku ya uzinduzi wa ligi kuu katika dimba la Mabatini, huku Dar es Salaam Young African wakiwa wamerejea baada ya mambo kuendea vibaya kule Morogoro.
Na unaona uwezekano wa kunyesha mvua ni 20% tu, wakati hali ya hewa nyuzi joto 29 ambayo inaruhusu kabisa mchezo kuchezeka vizuri kabisa. Hiyo ina maana kwamba hali ya hewa katika siku ya leo haina lawama yoyote ya kusema kwamba labda ilikuwa hivi, labda ilikuwa hivi. Mashabiki nao wakiwa wanafahamu umuhimu wa mchezo wa leo, Yanga wakiwa wamepoteza mchezo wa kwanza, kwa hivyo wanaamini kwamba morali ambayo watakuwa wanawapatia timu yao ambayo inacheza katika mchezo wa leo ama inaingia kwenye mchezo wa leo ikiwa inatokea kwenye nafasi ya 13, kitu ambacho hawapendi kuendelea kuiona ikikaa kwenye nafasi hiyo ya 13, nafasi moja kutoka kwenye timu ambayo inaburuza mkia, kwa sababu timu za ligi kuu zipo 14. Kwa hivyo ni muhimu kujitokeza kwa wingi kama hivi, kuipa morali, kuhakikisha kwamba wanapata ushindi. Timu ya Prisons, mashabiki wake ambao wamejitokeza katika siku ya leo wakiwa na bango kubwa, anayejua anajua tu. Hiyo ina maana kwamba ni changamoto kwao, wakionyesha kwamba wamekuja kupata ushindi wakati wanaingia kwenye mchezo wa leo wakitokea kwenye nafasi ya 4 baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wa kwanza, na timu zote zikiwa ndio zinaingia uwanjani, Yanga pamoja na timu hiyo ya Tanzania Prisons. Kumbuka tu kwamba kwenye mchezo wa msimu uliopita uwanja huu wa Taifa, Prisons wana kumbukumbu ya kufungwa magoli 5-0. Kwa hivyo hawapendi
Edward Chudu, Fred Edward Chudu, ikiwa sasa kule Jacob Ephraim Mwalobo, gonga kichwa kini hakuna mtu na
mashambulizi, na amekuwa akisaidia pia baadhi ya magoli ya Yanga.
kinakaa vizuri. Kevin Patrick Yoda anatoa pasi mkaa, haya inawekwa vile vile, takona Andre Mase Ferreira Coutinho ndo anapiga hiyo kona kwa mara nyingine tena, anaanza kona fupi, ingizwa mpira moja ndani kule, Haruna Niyonzima Fabregas anauanza ule mpira, tayari kibendera kilikuwa juu.
Wanaongozwa kwa umiliki wa mpira kwa 55% dhidi ya 45 za timu ya Tanzania Prisons.
Mchezo wa kueleza sana, ngangana ngangana kule mwisho Alfani Ngasa jana Tanzania Prison anakataa, anamwambia ndio shamba, hapana. Hiyo ndo Mrisho Alfani Ngasa, mwite uncle.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa akiwa kwenye msitu wa wachezaji wanne wa Tanzania Prisons, akataka kupenya kwenye msitu ule, lakini hata hivyo akasema kwamba huwezi kwenda kokote, utabaki wewe na mpira utabaki hapa.
Yupo pale Coutinho, unaweza kuwa unamuona Mbuyu Twite, mlinda mlango Mohamed Ali Yusuf naye anawapa majukumu wachezaji wake kwamba nyie mtakaa huku, mimi mtaniachia upande huu ili kuweza kuokoa dhahma hili. Nani anayepiga ni Haruna Niyonzima yule. Haruna Niyonzima Fabregas anaupita na uacha. Coutinho! Andrea Mase Ferreira Coutinho anapiga mkwaju mmoja takriban mita kama 25 kuandika goli la kwanza kwa Dar es Salaam Young African. Mpira wa adhabu ndogo, na hao ndio mashabiki wa Dar es Salaam Young African. Wazungu wawili walikuwa wanashangilia pamoja.
Alikwenda Niyonzima akaupita mpira, akaja Coutinho akapiga mpira ambao ukadunda Na ukampita goalkeeper Mohamed Yusuf. Angalia anachofanya Niyonzima, anakuja Coutinho, anapiga mkwaju, unadunda, unampita goalkeeper Mohamed Yusuf ambaye alidhani kwamba angeweza kuudaka. Angalia mpira unakwenda, unadunda, unampita. Alijaribu kuugusa, lakini hata hivyo akawa anazidi kuusukumia wavuni na kuiandikia Yanga bao la kuongoza, lakini pia likiwa ni bao lake la kwanza. Mbeya City wametoka sare mchezo mmoja na mmoja ameshinda na pointi 4.
Yondan Mrisho Alfani Ngasa Anko Ngasa Talauz Juma Abdul cheza tena kule kumtafuta Andre Marcel Ferreira Coutinho huyo, anaambia mashabiki shangilieni. Mchezo wake wa kwanza, mchezo wake wa kwanza tangu amejiunga na Dar es Salaam Young Africans umeshaanza. Haya, Coutinho sasa anawekewa Niyonzima, Niyonzima cheza kule ndani, inaondolewa. Angalia picha peka pembeni kwa Fred Edward Chudu. Anakwenda kupigwa ule mpira. Yule ni Andre Marcel Ferreira Coutinho. Gula lake la kushoto. Ingiza ndani kule Coutinho, gongo kichwa na kwa kona. Shughuli inaonekana hii ya mapema mapema leo. Sasa vijana wa Tanzania Prisons wakiwa wamejikusanya katikati pale. Anaendelea na mawili matatu, wakati wenzao wa Yanga hao wanaingia vyumbani kwenda kupata maelekezo ya namna gani basi waweze kuongeza ama walinde goli lao na hatimaye kupata matokeo atakayowapa pointi 3. Shabiki nao wamo kwa kiwango cha hali ya kutosha, na hizi ndizo takwimu.
Unaona kwamba mashuti ambayo yamelenga langoni Yanga wamepiga matatu, Tanzania Prisons hawajapiga shuti lolote, wakati yale ambayo hayakulenga lango Yanga wamepiga mara 2, Tanzania Prisons mara 2. Kona Yanga wamepiga 4, Tanzania Prisons hawajapiga kona. Madhambi Yanga wamefanya mara 7, Tanzania Prisons mara 11. Yanga wameotea mara 2, Tanzania Prisons hawajaotea, wakati kadi za manjano 2 kwa Tanzania Prisons, Yanga hawajapata. Kadi nyekundu ni moja tu kwenye mchezo mzima kwa Tanzania.